Imetimia mwezi mmoja toka Russia iivamie kijeshi Ukraine na kusababisha raia zaidi ya milioni 10 wayakimbie makazi yao huko Ukraine, huku Russia ikishutumiwa kuyashambulia kwa makombora majengo zaidi ya 600 yanayotumika kama makazi ya watu. Jana Russia ilisema bado haijatimiza lengo lake la operation hiyo maalum nchini Ukraine, hivyo inaendelea na mapigano yake. Lakini kwa upande mwingine, vyombo vya habari viliripoti kwamba Russia imeshindwa kutimiza lengo lake la kufikia ikulu ya Ukraine ndani ya siku 2 za vita. Maafisa wa NATO wamesema hadi sasa wanajeshi wa Russia waliouawa ni kati ya 7,000 hadi 12,000. Sasa taarifa ya vita kuhusiana na Ukraine na Urusi hakika imekuwa ni kubwa sana, na mara kadhaa Urusi wamesema kwamba hawajafikia yale malengo ambayo walitamani kuyafikia, kwa sababu malengo ya Urusi ni kwamba ndani ya siku 2 waifikie ikulu ya Ukraine kwa maana ya kuipiga, lakini mwisho wa siku imeshindikana. Ulinzi imara na mambo kama hayo. Lakini kikubwa, vita si nzuri, wala vita haijengi, vita inaharibu kwa kiasi kikubwa sana, na tunaona mara nyingi au mara kadha ikionekana hivyo, kwa sababu watu wengi wameonekana wakipishana ama kujua vitu vingi kwa kina zaidi. Hii ni Mandai TV, sehemu pekee ambako tutakupa info na habari mbalimbali kutoka hapa Bongo na nje ya mipaka ya Tanzania. Mimi nikwambie tu mpaka wakati mwingine kupitia hapa Mandai TV. Kikubwa usiache kusubscribe na comment ili kupata notification mbalimbali ambazo zinatembelea hapa Bongo na nje ya mipaka ya Tanzania kupitia hapa Mandai TV. Mimi sina cha ziada, nikwambie tu mpaka wakati mwingine.